Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media kusubscribe na kuturn on notification ili pale tutakuwa naachia video mpya huwa wa kwanza kabisa kuzipata. Kama unavyoona mbele yetu hapa tuko na kaka yetu ambaye ataenda kutusimulia mengi mengi kuhusu kama alivyotusimulia sisi hapo, ni mambo ambayo yanasikitisha na huzunisha. Bana bro, mambo vipi?
Fresh vipi?
Poa poa, unafahamika kwa jina gani?
Mimi kwa majina naitwa Paulo Jackson Mafwele.
Bana poa, tungependa kujua unajihusisha na nini kwanza?
Mimi ni mwanaharakati tu, mfanyabiashara mdogo mdogo.
Okay, tungependa wasimulie kwa undani zaidi wafuatiliaji wetu wa FETY Media kuhusu wewe kile ambacho umetuhadisia hapo nyuma before. So sasa funguka, muda ni wa kwako sasa.
Nashukuru sana mtangazaji. Mi kama nilivyoambia awali, naitwa Paul Jackson Mafwele na ni mtoto wa kwanza katika familia ya Bwana Jackson. Mama yangu anaitwa Regina Mafwele. Mimi ni mtoto kama nilivyoeleza, mimi ndio mtoto wa kwanza. Na kiukweli mimi nimezaliwa katika mazingira ambayo sio mazingira mabaya, nimezaliwa katika mazingira ambayo ni mazuri. Babangu na mamangu uwezo walikuwa nao. Yaani sikuwahi kujua kwamba shida ni nini. Ushanielewa? Lakini nilivyokuwa nimesoma, nimemaliza shule, nimemaliza form 4 2017. Bahati nzuri nikawa nimeshinda kwenda chuo. Namshukuru baba yangu, mama yangu akanisupport. Nimeenda kusoma. Nimesoma mwaka wa kwanza chuo pale. Mwaka wa kwanza naenda kumaliza kwenda mwaka wa pili tukawa tumepata likizo pale. Nimeenda likizo, lakini nilivyorudi nyumbani kiukweli mazingira nilivyoyakuta sikuelewa kwanza. Nikaona kama kuna mambo fulani yamechange. Nikaangalia kama kwenye miradi aliyokuwa nayo mzee wangu kama inaanza kuyumba fulani hivi. Sikushtuka sana kwa sababu mzee hakutaka kutuweka wazi kwamba kuna kipi kilichokuwa kinamsibu. Lakini baada ya kutaka kurudi tena chuo ilibidi mzee afanyeje? Anipe hela ya ada ambayo inabidi nikamalizie kusoma muhula mwingine wa pili. Lakini cha kushangaza na kilichonishtua mimi kwamba ile hela ikawa ngumu sana yani mzee kuipata. Mpaka muda wa kwenda shule ukafika, wenzangu wakaondoka kwenda shule, mimi nipo nyumbani. Nikamuuliza mama, mama, mbona hii mwanzo haikuwa hivi? Mama hakuwa na majibu ya kunijibu pale, akaniambia mwanangu, naomba usubiri. Nikamwambia mama, nasubiri kwa nini wakati muda wa kwenda shule ushafika? Akaniambia ndo tupo tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunatafuta. Nikamwambia mbona mama mwanzoni hakukuwa hivi, kuna nini kilichowasibu? Hakunipa jibu. Anyway, mimi sikuwaza sana, nikasema wewe ndio atakuwa amepata tatizo moja wala tatizo lingine la kufanya mimi nisiende shule. Nikawa nimevumilia, nimevumilia, mwezi ukakata. Niko nyumbani, tu wenzangu wanaendelea na masomo. Mwezi wa pili katikati nikapata simu ya mkurugenzi. Kanipigia simu. Bwana Po, vipi mwezi wa pili hatujakuona shule? Nilichowajibu bwana, naomba nikutumie namba ya mzee uwasiliane naye. Na kweli mkurugenzi nikamtumia namba ya mzee akawasiliana naye. Mzee alichomwambia akamwambia nivumilie mwisho wa mwezi huu mimi nampa hela ya ada nakuja. Nilikuwa namtafutia hela ya ada anakuja. Kweli sikujua ile mzee hela alitoa wapi. Akawa amenipa hela, akanipa na pocket money, nikawa nimerudi shuleni. Nimerudi shule pale nimesoma, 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 nimesoma. Baadaye nikawa na shida na hela, nikampigia mzee, mzee na shida na hela. Lakini ile reaction ya mzee ambayo yani mwanzo kama nikimwambia na shida na hela nilikuwa napata hela chap, lakini sasa hivi nikimwambia na shida na hela, ikawa ngumu. Ikawa ngumu, ikawa ngumu. Kilichofanyika pale mimi nimesoma, nimesoma, baadaye mzee hela aliyekuwa amenipatia kwenda kulipa ada alinipa hela nusu. Kwa hiyo ada tena hivyo hivyo pale shuleni wakataka tena ada imaliziwe. Kwa hiyo akawa amempigia mzee, mzee kijana wako wakati unampa kuingia shuleni kaingia kwa ada nusu. Kwa hiyo vipi ada nyingine? Tunakugea wiki ngapi? Wiki kadhaa.
La sivyo mtoto tunampa barua anarudi nyumbani. Kweli siku zimefika mzee hajapata hela. Mimi nipewa barua, wewe panda gari rudi nyumbani mkoani. Nimerudi pale nyumbani, nimekaa, ikabidi nimuite mama. Nikamwambia mama vipi? Maana mimi na mama ni tunaongea sana, ni mama yani tunaongea sana, ni tofauti na baba. Nikamwambia mama kuna shida gani? Sasa mama alipokuwa amemfika hapa ndio ikabidi aniambie bwana Paulo ni 1 2 3. Kilichokuwa kimewapata pale, kumbe mzee walienda kuchukua mkopo. Walienda kuchukua mkopo benki. Umeona, wamechukua mkopo benki, wamefanya biashara, wamefanya mambo yao, wametusomesha. Kumbe wakati wa kurejesha ule mkopo ndo wakawa wamebanwa, wameshindwa kurudisha ule mkopo. Sasa ule mkopo ukawa umewakamata sana, na hawajakopa benki moja wala mbili. Umekopa NMB, sijui umekopa Finca, umekopa yani same tu. Sasa ile madeni marejesho kwa wakati mmoja kwa yanawachanganya. Umeona? Kweli na bahati mbaya mdogo wangu pia naye alikuwa kwenye hizi shule za medium. Kwa naye akarudishwa nyumbani. Kule ada imeisha. Nikasema hapa tarehe 2019 hiyo. Nikamwambia mama kama ndo habari hizi basi. Mimi nikamwita mzee, nikamwambia mzee kama ndo habari hizi tunaenda kuzalilika. Umeona? Tunaenda kuzalilika. Mzee alikuwa ana mitumbwi, alikuwa na nyavu zile. Ikaja hichi kipindi kilikuja hiki kipindi cha Magufuli cha kukamata zile nyavu ambazo hazina nini, mzee kachukuliwa nyavu kachomewa. Yaani ndo akazidi kuyumba zaidi kabisa. Yaani hapo ndo akakosa direction. Basi bwana, mimi nakumbuka 2019 hiyo mimi ndo shule nikawa nimeacha.
Na pengine kwa kutukumbushia zaidi, yani uliacha chuo wakati uko mwaka wa ngapi?
Nilikuwa mwaka wa pili. Nilikuwa mwaka wa pili chuo. Niliacha pale chuo kwa sababu ada ilikosa. 2019 mimi nikakaa nyumbani pale. Nimekaa nyumbani nikaona kama yawezekani. Nikijiangalia mimi sijui moja wala mbili, sijui fani yoyote. Yaani nimelelewa kwenye maisha yale ya sijui, yani sijui pa kuanzia wapi. Nikawa ni kukaa nalala, naamka asubuhi naangalia movie, nakaa naangalia, sielewi tu. Umeona? Sasa kilichokuja kunitoa pale nyumbani, wale watu waliokuwa wamekuja kudai hela walikuja hadi wakaandika bango kwenye nyumba yetu. Nyumba inauzwa sijui nini. Nikasema hii aibu. Nikamwambia mama mimi naondoka. Mama alinipa shilingi 10,000. Nikamwambia mwanangu wewe ondoka. Kweli mimi nikapanda gari. Nikawa nimeondoka mpaka kwa kuna bibi yangu mmoja yupo Bukoba. Nimeenda pale Bukoba, nimekaa pale, nimekaa sana kama miezi miwili. Baadaye nikapata kazi hapo hapo Bukoba. Nimepata kazi pale. Nimepata kazi kwenye hospitali. Kulikuwa kuna kantini, tulikuwa tunahudumia chakula, nikapata kazi pale. Nimefanya kazi pale kwa mwezi nilikuwa nalipwa 50,000. Kwa mwezi 50,000. Sio mbaya, nikakomaa. Nimefanya kazi pale, nimefanya kazi, malipo bosi mwenyewe kawa ni hivi. Nikafikiria kuna nini kitakachonipata ndugu yangu. Ila nikakomaa. Nimefanya kazi mwezi wa kwanza, nimefanya kazi mwezi wa pili. Ila mwezi wa kwanza kuja kupata mwezi wa pili, nikasema haina fresh. Tumeenda, tumefanya kazi. Bosi alikuwa mkorofi sana. Bosi mkorofi sana. Lakini pamoja na ukorofi wake na manyanyaso yake mimi nilivumilia, nikasema mimi si mtoto wa kiume, ngoja nikomae. Nimekomaa. Bahati nzuri wakati kuna kipindi nipo kazini pale, kuna mtu mmoja alikuja. Yeye alikuwa ni mfanya usafi wa ile hospitali. Akaja akaniambia, bwana mdogo wangu, kuna kazi moja ipo sehemu fulani, wanamhitaji kijana kama wewe. Nikamwambia mimi nipo tayari. Akasema mwenye hiyo kazi ni sister mmoja, nitampa namba yako aongee na wewe. Nikamwambia sawa, wewe mpe namba yangu. Kweli yule kijana akampa namba yangu yule sister. Yule sister akanipigia simu, kanielekeza kweli inabidi niende Dar nikafanye kazi 1 2 3. Akasema sawa, mimi naenda. Akaniunganisha na sister aliyeko huku Dar.
Yule sister akawa amenipigia simu akanielekeza, nikamwambia sawa. Akatuma hela nini? Hela nauli. Akatuma hela nauli, nikaitoa, nikajiandaa kwa ajili ya safari. Nikabidi nikamfuate bosi wangu, nikamwambia bwana bosi, kuna 1 2 3 na kuna hela nakudai pale, inabidi unipatie hela yangu nifanyeje? Niongezee ili nifanyeje? Nisafiri niende Dar. Yule bosi akawa ananichenga chenga sana. Nikaenda kwa bibi yangu, nikamwambia bibi, mimi naondoka lakini bosi huyu namdai hela kama miezi miwili, umeona? Na hela nilionayo ni hela ndogo sana. Hapa inabidi nipite kwanza nyumbani, then ndo nifanyeje? Niende Dar, umeona? Akasema sasa kama hawezi kukulipa kwa wakati inabidi ufanyeje? Uondoke kwanza ili usifanyeje? Usije ukachelewa kazini kule kuripoti. Nikamwambia sawa. Nikawa nimeondoka, nikawa nimeacha hela yangu ya miezi miwili. Bibi akaniahidi kwamba nitakufuatilia, nitaifuatilia, nitaituma. Nikamwambia sawa. Nikawa nimeondoka. Nimeondoka nimepita nyumbani. Napita nyumbani blaza. Hiyo 2020. 2020 unapita nyumbani bana. Hey. Yani hali tete. Yani mlo mmoja kwa siku. Yani wa kila mchana ni mpaka kesho yake mchana. Nikaangalia ile hali kwa vile ndo nimefika pale na nilikuwa na balance zangu kidogo sawa, nikawa nimeacha pale mazingira fulani mazuri, nikamwambia bwana hii hela mtatumia, hela nyingine fanyeje, mtakuwa mnatumia kidogo kidogo mtatunza. Sasa nikawapa madogo zangu, madogo zangu wamechoka hatari. Nikaangalia wakati huo 2020 mama tayari kashaunga.
Yaani tungependa utufafanue vizuri hapo mama aliunga ni kivipi? Kuna baadhi ya watu hawajakuelewa kusema kuunga.
Yaani nikisema kuunga kwamba baada ya lile tukio la deni la nyumba kuuzwa, la kutaka kuuzwa na NMB, mama alibidi aondoke. Na aliondoka kwa sababu sitaki kuelezea sana aliondoka kwa sababu hakuondoka kwa wema pale nyumbani.